William Ruto knows that UDA did not win in Mbeere and UDA did not win in Malava. Hiyo anajua. We have evidence kwamba ye mwenyewe alipiga simu kwa OCS kwa kituo kimoja na kingine in Mbeere, akasema ni lazima yule mtu sijui Muthende lazima ashinde. Direct interference. Therefore, we are going to come up with a very, very, very serious approach to this thing. Not just the country. The whole world has been observing Kenya. And the whole world knows William Ruto, if he employed every trick in the book to give an impression kwamba ameshinda. But the whole world knows hajashinda, hajashinda kabisa. Kama alimaliza siku 4 hapa Ukambani akitukanana na hata kuja hapa kulaunch affordable housing, si alikuja hapa? Na mwisho alipata nini? So hii ni wazi. We are going to come up with a very clear strategy. We'll begin. Of course, we are calling our own colleagues to sit up together. We didn't want to give an impression there's anything seriously wrong. Tulitaka hii maneno ipoe, ndio sasa tuchukue msimamo wa pamoja. Na huo msimamo wa pamoja, Wakenya wenzetu watajua. Wakenya wazalendo tunajua wengi wana huzuni, wana uchungu. Hasa watu wa Mbeere North, chungu mzima, wako na uchungu mwingi. Watu wa Malava, yaani Ruto alitumia polisi. Polisi kazi yao ni kusaidia magun, wahuni. Wahuni. Yaani wahuni ni sehemu, imekuwa wahuni ni sehemu ya polisi. Na hiyo tumeyakadiria, tumeyaona, we are going to deal with it. Alafu mwingine ni direct voter suppression na mengine kama hayo. Msichana mmoja huko Mbeere alikimbizwa na yeye, anasema hata kwa mitandao, yule waziri sijui anaitwa Ruku, lazima ameambiwa lazima hizo kura hizo ziwekwe zote, instead of taking the vote counting in several of those polling stations, ndio watafute hiyo namba Ruto alikuwa anataka, walikimbizwa. There was no vote tally. Kwa hivyo hii ni wazi.